Katibu wangu wa uhamasishaji wa wilaya Bwana Godfrey Tweve yuko pale, lakini pia tunaye kijana wetu wa TEHAMA kutoka pale Chama cha Mapinduzi yuko hapa. Ndugu zangu wana Njombe, wana halmashauri ya mji wa Njombe, sisi tunawashukuru sana kwa namna mnavyoendelea kufanya shughuli za maendeleo ndani ya wilaya yetu, na sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tunaridhika na ushirikiano wenu nyinyi wananchi kwenye shughuli za maendeleo ndani ya halmashauri yetu ya mji. Tunawaomba muendelee kuwa na moyo huo wa kujitoa. Lakini pia limezungumzwa swala la mikopo, lakini kinachonisikitisha ni kwamba katika mikopo hii inapotolewa, vijana tunakuwa nyuma sana kurudisha fedha tunazokopeshwa. Mheshimiwa Mkurugenzi, kwenye hili kwanza nianze kuomba radhi, lakini sisi kama vijana tutaendelea kukumbushana kwamba tuna wajibu wa kuendelea kulinda heshima tunayopewa, imani tunayoonyeshwa na viongozi wetu. Tusifanye tofauti. Kesho tutashindwa kuomba, tutashindwa kupewa kwa sababu ya tabia ambazo hazivutii kimsingi. Lakini niseme tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mikopo hii imekuwa inatolewa, tumenufaika sana vijana tulio wengi. Nadhani ni vikundi vichache ambavyo vinakuwa pia na changamoto. Tuendelee kuahidi kushirikiana na serikali kurejesha fedha na kuendelea kukopa tena pale penye uhitaji. Lakini kama mlivyoomba fedha na halmashauri imelizia na vikundi vyenu vimepita, mpewe fedha, mkafanye hivyo, mkatumie kwenye miradi mliyolenga. Hiyo nilikuwa nazungumza kwa vijana wenzangu. Lakini kwa wanawake, hizi fedha mnapewa ni kwa sababu ya mkaendeshe miradi, usiende kulipa marejesho ya kikoba. Utalipa marejesho ya kikoba, utaendelea kudaiwa huko. Aliyekukopesha kwenye kikoba, mtajuana kwenye kikoba, fedha za serikali zikaonekane kwenye mradi. Tunaombeni sana. Lakini pia peaneni elimu dhidi ya mikopo ya kausha damu. Fedha sasa ziko huku serikalini. Mheshimiwa Mkurugenzi hapa amesema ana bilioni 1 na milioni 500. Unaenda kukopa 500,000 kausha damu, ulipe milioni 1 500,000. Ukishindwa riba zaenda mpaka milioni 20, mtu alikopa 500,000. Wananyang'anya kiwanja, wananyang'anya furniture nyumbani. Hatutegemei hiyo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwisho niseme sisi Chama cha Mapinduzi tuna ugeni ndani ya wilaya yetu, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye bado yuko madarakani, lakini pia ni mgombea Chama cha Mapinduzi. Tunawaomba sana wananchi wote wa mkoa wa Njombe, na nyinyi kwa sababu mko hapa mnanufaika na fedha ya mama, mjitokeze na muendelee kuhamasisha watu kwa wingi sana wajitokeze kwenye mkutano tarehe 5 Mheshimiwa Rais.